Kwa majina naitwa Jane Fred, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Mimi ni mama wa watoto watatu, wawili wa kuzaa na mmoja wa kuadopt. Mimi ni mama mume mmoja. Mimi ni mzaliwa wa kule Migori Sirari, mahali panapoitwa Oyani Masai. Na kuolewa, nimeolewa zile sehemu za Mbale Western. Hapo ndipo nilipata makao, Bwana alinipa mahali pale. Kwa wakati wa sasa niko katika mji wa Nairobi, ambapo Nairobi nimekaa zaidi ya miaka 15. Na nashukuru kwa sababu ya fursa hii, maana nimekuja mahali hapa ili nimpe mtu tumaini mahali, nimtoe mtu kwa wasiwasi, labda kwa mapito anayopitia, kwa sababu yupo Mungu. Niko mahali hapa kwa sababu ya kupeana story yangu ambayo ni ushuhuda wa Bwana, ambapo nina imani ya kwamba utakaposikia story hii itakutia nguvu wewe uliye chini, itakutia nguvu wewe uliye mgonjwa, itakutia nguvu wewe unayepitia mapito ambayo unaona ya kwamba hauwezi ukatoka ndani. Sasa hii ndio story yangu.
Hello everybody, welcome to Eroo Mtetezi Talks. Jina langu ni Eroo Mtetezi na hii ni story yangu, ama ukipenda sema my story. Na kando ya kumuita mama kwa sababu ni mwalimu wa kwaya, ni teacher. Karibu sana teacher.
Asante sana ndugu Eroo, umekuwa mtoto mwaminifu kweli.
Yes, yes. Asante.
Nafurahi kwa safari ambayo tume.
Kwa hiyo najua watu wengi labda wale wanatutazama wangependa kujua teacher ni nani ama huyo mtumishi ni nani. Kwa hiyo labda kwa ufupi tu majina, labda pia huduma yule anaifanya, alafu itakuwa vizuri.
Asante sana. Mimi kwa majina natambulika kama Jane Fred. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mzaliwa wa kule Sirare Migori. Kuna mahali panaitwa Oyani Masai. Kwa wale watazamaji naweza mkajua kule kwa wengine.
Yes.
Na nashukuru sana kwa sababu mimi ni mhuduma, Bwana aliniwezesha.
Yes.
Kwa sababu ya huu ushuhuda tutaupata baadaye, lakini nina sababu ya kusema mimi ni mhuduma.
Amen.
Zaidi ya yote mimi ni mwalimu wa uimbaji, mimi ni mtunzi haswa kwaya. La pili, mimi ni mhubiri. Mimi hufunza vijana na nafunza tena wamama. So tuko hapa kwa sababu ya ushuhuda, mengine tutajua baadaye.
Yes.
Naam.
Asante sana. Kwa hiyo wacha nianze kule nyumbani kule ulikokuwa ukigrow, maeneo ya Migori. Unajua mimi nimejua siku zote kwamba wewe ni mzaliwa maeneo ya Western. Alafu Western huwa inanichanganya.
Naam.
Sijajua Western inaanzia wapi na Nyanza inaishia wapi. Licha ya kwamba nimetembea kule. Labda ni wazazi wote wamekuwa kule Migori ama labda kuna wengine pia wana roots kule Western. Na what is hiyo combination inakuwa namna gani?
Naam, ni kweli kule Western sijapajua vizuri kabisa. Maana tulizaliwa sisi ni wazaliwa Migori, wazazi walitoka kule Western, mahali panaitwa Mlunya, wakaenda kule sehemu za Migori. Ni mababu zetu, ni miaka zile kulingana na historia. Sasa tumejipata kule sisi.
Umesema ni Ebulunya.
Emulunya, Emlunya.
Emulunya. Emulunya inakuwa kaunti gani?
Stand Kisa iko nadhani
Oh, hiyo ni Vihiga. Stand Kisa ni Vihiga.
ni Vihiga nadhani. Yes. If I'm not wrong.
Stand Kisa napajua pale. Yes.
Yes.
Aha. Wonderful. Kwa hiyo labda kule wazazi wakakuwa labda wameingia kule ni kwa mababu, mmezaliwa kule, mlikuwa wangapi labda mkizaliwa?
Tumekuwa sita pale, lakini boma ni kubwa kabisa. Yes, maana ni wazazi waliohama kule 1950s.
Yes.
So ni boma kubwa, ni mji mkubwa kabisa. Naam, ukianza kuhesabu haina idadi hata.
Kweli kabisa.
Naam.
Kwa hiyo mlikuwa wasita.
Tulikuwa sita.
Asante. Na ulikuwa mzaliwa wangapi?
Nilikuwa mzaliwa wa pili kwa nyumba ya mama. Yeah.
Kwa wasichana ama kwa general?
Yes, general.
Okay.
Naam.
Wonderful.
Naam.
Napenda kupata hivyo kwa sababu unajua mko, yani familia ni kubwa, familia yetu ni kubwa.
Kweli, ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo maisha ilikuwa vipi kuzaliwa pale na wazazi wote, maisha ilikuwa namna gani?
Ni kweli maisha pale kwa boma yalikuwa mazuri kwa sababu tumezaliwa kwenye mji unaomtambua Bwana. Mji ambao umeokoka, tumezaliwa, tumepata, ni mji ambao hata una wahubiri. Yes, kuna mareverend na mabishop katika mji wetu. Na so yalikuwa ni maisha mazuri sana. Yes, kwa sababu tumekuzwa kiroho. Naam. Yes.
Kule Migori, mahali ambapo labda boma iko ni eneo gani haswa mahali mmepataja nimenipita?
Yes, mji wetu wa Migori, mahali pako ni Oyani Masai, na baada ya Oyani Masai tunapaita Arambe. Yes.
Mbona pakaitwa Oyani Masai? Kuna Masai pale?
Naam, tumepakana na Wamasai. Yes, tumepakana na Wamasai kabisa. Yes, yes. Tuko kwa mpaka wa Rift Valley na Nyanza. Yes.
Wow, nimepapata sasa, nimepaelewa.
Naam.
Kwa hiyo kwa pale Jane yuko pale miongoni mwa ndugu zake na dada zake wale ambao ni sita, yani a total of six. Maisha yako ikakuwa namna gani kuzaliwa pale? Mwaka ulikuwa ni mwaka gani? Labda maisha ilikuwa namna gani ulipozaliwa?
Naam. Yes, kuanzia miaka 6 hapo ndipo mtoto unaanza kufunguka macho kiasi.
Yes, yes, yes.
So kwa kufunguka kwetu macho kwangu sana haswa mimi, nilijipata niko kwenye boma, lakini kwa muda kidogo nikajipata ya kwamba tumesafirishwa, tuko katika wilaya ile ya Coast. Hasa huko ndiko tulikoenda, mahali panapoitwa Taveta, Taita Taveta. Hapo ndipo sasa tulikuwa zaidi kwa miaka mingi. Yes, kwa sababu baba alikuwa mwalimu na tukawa sasa anafunza kule. Sasa tumeishi kule Taita Taveta, mahali panaitwa Maho kwa muda mrefu sana, mpaka wakati baba alipata transfer akarudi sehemu za Nyanza. Aliporudi kwenye boma, nakumbuka ulikuwa mwaka wa 89. Yes, so huo mwaka wa 89 hapo maisha tena akapata kwa ile hali ya furaha, boma umepata sasa mahali pakubwa, watu wako, maisha yakawa mazuri. Kaanza maisha ya masomo. Wakati huo nakumbuka nilikuwa darasa la 3. Yes, hapo ndipo maisha yangu ya safari ya masomo nikaanza kuona inasonga. Yes, hivyo ndivyo nilianza maisha.
Wow, sasa nimeelewa. Unajua hichi Kiswahili kimekuwa kimenitatiza sana, kinanitatiza. Nashindwa jamani, mtu wa Nyanza, Migori haswa, Kiswahili da.
Naam.
Kumbe Taita Taveta safari pia ilikuwa pale.
Naam.
Sasa uko darasa ya tatu na mmerudi kule mwaka huo 89.
Naam.
Ikawa namna gani?
So nilisoma kwenye darasa la 3. Nilipofika darasa la 6, kulianza kuwa na mabadiliko kwa maisha yangu. Nilianza kuwa na shida ilitokea kwa maisha yangu ya kuanza kuanguka chini. Sana najipata nimeanguka chini. Baada ya kuanguka nitapata tu watu wamenizingira nikiwa shuleni. Saa zingine kwa kuanguka kungi nipata kwenye boma. Ninapofunguka macho napata nimezingirwa ama niko mahali tofauti mahali nilikuwa. So hicho kitu kilianza kunisumbua katika ile hali ya utoto. Lakini kwa sababu ya wazazi walikuwa ni wamcha Mungu, watu walikuwa tu ni ile hali ya kuombewa, labda unapelekwa hospitali, inapatikana ugonjwa haupo, unaregeshwa nyumbani, hivyo hivyo. Sasa safari ikaanza polepole ya magonjwa katika mwili wangu. Kafika mahali ikabadilika. Nilipobadilika ikawa nikifika darasani napata ya kwamba mkono wangu umefura. Napata umeamka asubuhi mkono umefura kabisa, ambapo hata huwezi ukaandika. Ilibidi nianze kujifunza kwanza kuandika na mkono wa kushoto, ambapo singeweza, maana si kitu nimezaliwa nacho. So ningekuwa hivyo katika ile hali, mkono unaweza kufura hata tamu mzima ama ifure kwa miezi kadhaa. Taenda hivyo hospitali hakuna chochote. So niliendelea hivyo, utapata mabadiliko tena inakuja nabadilika, ikitoka kwenye mkono inakuja nimeingia labda jino, pate shavu limefura. Shavu limefura, jino linauma, hivyo hivyo nachukuliwa na ndugu ya babangu. Nilikuwa na ndugu ya baba aliyenipenda sana, maana nilikuwa naishi naye, aliyekuwa akifuata baba. Mpeleka hospitali na ng'olewa meno. Sasa kwa meno nikawa nimekuwa bila meno karibu matatu kwenye kinywa. Meno yakishang'olewa itaingia sikio. Sikio liume, usumbwe wazazi kabisa, utibiwe, likitoka jicho.
So nilikuwa hivyo katika ile hali ya jicho, hata jicho likawashinda kabisa kutibu, hadi nikabebwa nikatolewa nyumbani, nikapelekwa katika mji wa Nairobi, mahali alikokuwa anaishi shangazi yangu nayempenda sana. Alinishika mkono na kunipeleka hospitali ambapo inaitwa Kikuyu Hospital. Nilitibiwa kwa muda mrefu, ikashindikana kabisa. Walipopima ikabidi nipewe miwani ya kutumia angalau niendelee kusoma. So nilianza kutumia miwani nikiwa mdogo kabisa kwenye darasa la 6. So niliendelea hivyo katika hayo maisha. So nikawa sasa nimeshazoea, ni kama safari yangu ni ya magonjwa. Hata activities zozote pale shuleni singeliweza, maana mimi ni mdhaifu, mdhaifu wa mwili. Kitu leo utaamka na hiki, kesho kingine, hivyo hivyo. Umejua, unaelewa hiyo hali ya mko kwa nyumba, labda mko na madada zako, wewe mdhaifu, ndio unafanya vitu vingine, kazi zingine ndio utasaidia kwenye boma, lakini unafika mahali hata wewe mwenyewe nadhiri yako inakuhukumu wakati unasaidia kazi, uko mgonjwa, wengine unawachia ule mzigo. Hasa inakuwa ni kama unasumbuka akili kidogo, nikoje, nimezaliwaje, mbona mimi? Hasa ilikuwa hivyo, lakini kukawa na jambo ambalo lilitokea lililonishinda kabisa, kwa sababu kule kuanguka hakukuisha kwa maisha yangu. Nilikuwa naanguka, ukipata uko na wenzako, labda katika ile hali ya dhiki utaona wanasema labda una kifafa, kitu kama hicho, ikawa inanisumbua kwa akili kwa ule utoto. Na sikuwa namjua Mungu, ndio nilikuwa tuko familia inayomtambua Bwana, lakini sikuwa najua imani ni nini, maana bado niko mdogo, najua tu watu huomba, watu huimba hivyo, watu soma neno, vifungu vya kukariri tunakariri kanisani vizuri hivyo, lakini mbona mimi, mbona niwe na kifafa? Kwa akili kaniambia nina kifafa, lakini sijui majibu ya wazazi kwa hospitali walikuwa wanaambiwa nina nini, maana nilikuwa bado mdogo. So kuna wakati ambao ulitokea, miaka imeenda hivyo, nimeingia sasa darasa la 7. Nilipoingia darasa la 7, tumefunga shule. Tuko shambani, tumeenda, umejua mama yetu alitukuza, alikuwa yule mama mkakamavu, kali kabisa, very strict. Sasa alikuwa lazima upangiwe duty yako, pewe kazi yako. Na boma mzima wazazi wetu walikuwa wakali. So tumepangiwa duty, tumeenda kule shambani. Sasa katika ile hali ya kufanya, tulikuwa tu kwa upanzi wa mahindi. Tumeenda kule shambani. Pale shambani tumeshika, mimi nilikuwa nimeshika mahindi, mimi sasa ni wa kuweka mahindi. Na nilikuwa nimeshika jembe mkononi, nimeshikia mwenzangu jembe. Kumbukumbu langu ninakumbuka hiyo siku watu walitokea kwenye lango. Na nikawa naona watu ni kama kikundi kikubwa kabisa cha watu kinakuja na kimevaa mabuibui meusi. Nikawa namwambia mwenzangu na hawa watu wamevaa kama Waislamu mabuibui meusi, wanatoka wapi na wanaenda wapi? Na naona kweli wanakuja, wanakuja. Nilipomweleza mwenzangu tuliyekuwa naye, naye nikaona anacheka. Alipocheka nami akili yangu ikawa tu kwa wale watu. Hawa watu wakaja kabisa na nikaona kama wamenifikia. Waliponifikia na wakaniambia kwamba ni wewe tumekujia, tumetumwa. Sasa kwenye ile hali sikuwa na lile la kuuliza mmetumwa na nani, nilijiona ninawafata.
Na labda kidogo tu ukiendelea, hawa watu katika ulimwengu wa kiasili kikawaida wanaonekana ama ni wewe tu unawaona tu kwa fahamu zako?
Naam. Yes. Sasa baada ya hadithi ndio utajua ya kwamba nilikuwa nawaona mimi peke yangu baada ya hadithi.
Basi endelea.
Naam. So nikawa kwenye ile hali nikaona ni kama nawafata. Nikawafata kabisa, nikaona tumetembea, tumeenda. Mimi kwa wakati huo nilikuwa naona ni kawaida, ni kwa hali ya asili. Nikawafata kabisa, tukaenda mpaka tukavuka mto wetu ambao uko hapo karibu na boma letu, tukavuka mto. Baada ya hapo sikujua vile tulivyosafiri kutoka hapo.
Lakini nilichokiona, nilijipata kwenye chumba kimoja kidogo kisicho na dirisha lolote, haina nafasi yoyote. Lakini cha kushangaza, niliona nimefungwa kabisa, nyororo kabisa, na kuna kitu kama kofuli hapa kwenye shingo. So hayo ndiyo yakawa maisha yangu ya kuishi hapo. Kulikuwa na kitu kinaitwa mpini fulani, na huo mpini ulikuwa katikati ya nyumba, na ni kama ulikuwa ni kama msingi fulani, kama ulikuwa msingi wa hiyo nyumba, kitu kama hicho. Kwenye huo msingi ndio nilikuwa nimefungwa kabisa, na kuna kofuli kwenye shingo langu. Yakawa ni maisha. Na la kushangaza, sikuwa na fahamu yoyote ya kwamba sasa kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa kama wa ukoo. Hiyo fahamu ikawa haipo ya kujua kwamba kuna watu, kuna maisha mengine zaidi ya hapo. Yale niliyokuwa nayaona mahali pale ni hali zingine za kustaajabisha. Sasa wakati mwingine ningelisikia tu sauti zinazozungumza, ningelisikia watu wakiitana, watu wanaitana kwa majina, na hayo majina yalikuwa yanatoka kama majina ya Kiarabu. Majina nayokumbuka ni kama Naftali, Rashid, Haji, mambo kama majina kama hayo ndiyo yaliyokuwa yanatamkwa, yanaitwa ndani ya hicho kichumba. Na ilifika wakati sasa sikuwa naona yale sikuwa nasikia yale majina, nilikuwa sasa ninaona viumbe, na hivyo viumbe nilikuwa naviona ni kama viumbe vile ambavyo havina nyama, ni kama skeletons. Sasa hizo skeletons ndizo ungeziona, ndio walikuwa wapenzi wangu, ndio walikuwa watu ambao wako karibu na mimi, ndio ilikuwa sasa ni kama familia sasa yangu ambayo naweza nikaishi nayo. Hasa hata ufahamu wowote ya kwamba kuna wanadamu wote haukuwepo. Nilijua hii sasa ndiyo jamii. Tungelitoka, wangelisema ya kwamba sasa inafaa tuende mahali fulani, tungelitoka na wao, na mlango ungefunguka. Mimi ningelijipata, wangelipanga safari ya kwamba inafaa leo tuende sehemu fulani, ningelijipata ya kwamba niko mahali hapo. Kuna mahali tulikuwa tukienda kubarizi. Sasa mnabarizi, kuna bahari, ningeliona maji, yani kuta ya maji, lakini kuna mahali pa kubarizi. Mnaketi tu kwenye nyasi vizuri, mnatulia hapo. Lakini ninaotulia na wao hao, nikikwambia waone, ni watu wa ajabu, skeletons tupu. So ilifika mahali tena nikabadilishiwa makao, mahali pa kubarizi. Nikatolewa pale, tukaenda mahali ambapo kulikuwa na kuta ambayo ilikuwa na kilele. So nikawekwa pale kwenye kile kilele. So katika kwenye kile kilele ningeliweza kuona ile ng'ambo nyingine. So katika ng'ambo ya kule, nilipopiga macho kwa ng'ambo ile nyingine, nikaona ni kama nchi nzuri, nchi iliyo na matunda na nyasi nzuri. Katika ile hali, huyu mtu tena akaniambia, hebu angalia tena ile ng'ambo nyingine. Kuangalia ng'ambo nyingine ile, nikaona kuna bahari nyekundu. Nikamuuliza, na kule kuna nini? Na mbona huku kuna nini? Akanieleza ya kwamba hayo utayajua baadaye, kwa sasa huwezi ukayajua. Hasa katika ile hali bado niko pale, kule kukanifurahisha, ng'ambo nyingine iliyo na rotuba ikanifurahisha. Nikasema wacha nipenye tena macho kuangalia. Katika hali ya kuangalia, nikafunguka macho kuona ni watu sasa, wanadamu. Naona wanatembea, lakini wana mavazi meupe, na katika kutembea kwao huko, wakitembea nyuma yao kuna piga mabawa, ni kama wana mabawa. Nikafurahia hiyo hali. Sasa katika hiyo hali, sura ya mtu mmoja ilinijia.
Na nikaona hiyo sura na akili ikaja, nikamwona ni kama babu yangu. Na kwa ile hali nikaita kwa ufumbuzi, nikapata ufumbuzi, nikaita kuka. Kuka ni babu kwa lugha yetu. Kuka. Na kwa neema ile sauti ilifika, yule kuka akasikia, akapinduka, akaniangalia. Kuniangalia, kuna jina la utani ambalo yule kuka alikuwa akiniita, maana alikuwa ana utani na sisi sana. Aliponiona akaniita lile jina la utani, na akaniuliza, tumekutafuta miaka yote. Na akaniambia, tumekutafuta miaka yote, kumbe hapa ndipo upo. Naenda narudi. Akaondoka, akapinduka, akaenda. Ndugu yangu, hapo ndipo nilijua kuna watu. Nikaanza kusumbua huyu tuliyekuwa naye wa buibui nyeusi. Nikamwambia mimi nataka kwenda kwa yule. Huyo ni babu yangu. Sitaki kurudi kule. Sikujijua vile niliregea tena pale. Nikajipata nimefungwa. Lakini ule ufahamu sasa wa kujua babu ako mahali ulikuwa sasa kitu ambacho hakikuwepo kwa huu muda mwingine wote. Nikajua kuna babu, babu yupo. Na babu alisema anaenda anarudi, na sasa niko hapa nimefungwa. Hilo jambo likawa linanisumbua kabisa kwenye kile chumba. Sasa nikaanza kuteswa. Ninapofikiria tu yule babu naanza kupigwa. Na unapigwa na hizi skeletons. Unapigwa, unateswa. Lakini kwenye ile hali ya mateso, ya kutaabishwa, ya kupigwa, ya kudhihakiwa, kulitoka na mwanga. Nilistuka na ile nyumba, kwenye paa kule kuna mwanga umepenya kwenye ile chumba, na mwanga mkali kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimechoka, nimeinamisha shingo, ilibidi niinue shingo langu pole pole, niangalie huu mwanga unatoka wapi, maana hapa si pa mwanga. Kaangalia, kitu kigeni kinatokea. Kuangalia juu, singeweza kuona, singeweza. Ule mwanga ulikuwa mkali sana, singeliweza tena. Nikarudisha macho chini. Nilipoangalia chini, nikaona miguu. Miguu iko karibu na mimi. Na hii miguu hapa nimezoea kuona skeleton. Na hii miguu sasa ni ya kawaida. Sasa nilianza kutembea na hiyo miguu kabisa, macho yangu nikaangalia kabisa, singeweza kuona kule juu. Sauti ilitoka pale ikaniuliza, unajua aliye na funguo za kuzimu? Nami kwa sababu bado nina ile akili ya utoto ya Sunday school, nikamjibu ya kwamba ndio, tumefunzwa kwa Sunday school ya kwamba aliye na funguo za kuzimu ni Yesu Kristo, maana alimnyang'anya shetani wakati wa ufufuo. Na sauti ikatoka pale tena ikaniambia, ndio, umenena. Na mkono ule ukachomoka ndani ya mwanga ukiwa na funguo, na ukaniambia kwamba nina funguo ya kila shida yoyote, na nina funguo hapa, nataka nikufungue. Akachukua ufunguo, akafungua lile kofuli, akazungusha ile nyororo kabisa kabisa, nikafungua, katoa kwenye miguu yangu, kachukua na akaniambia, nina uwezo wa kukata hizi nyororo, lakini nimefungua ili yoyote anayetaka tena kuja kufunga aje kwangu. Nenda na ushuhudie. Aliponiambia tu nenda na ushuhudie, Na nikaamka. Nilipoamka nilipata utofauti mkubwa sana. Maana mimi akili iko ya kwamba kama nilikuwa nimelala, ni kama ni ndoto, na bado akili yangu iko kwa ule utoto ya kwamba nilikuwa shambani, nimejipataje tena kwenye kochi? Na kwenye kochi hii tena niko nusu uchi, niko nusu uchi, siko mahali ambapo nilikuwa. Nilisumbuka sana akili, na nikawa nimejipata niko kwenye hiyo nyumba peke yangu. Kumbe nilikuwa nimeletwa kwenye mji wa Nairobi angalau tena kwenda matibabu. Nikashindwa nitafanya namna gani, sijui mtu yoyote, niko peke yangu, nianzie wapi? Nimeota, nani nitauliza? Kwenye hiyo hali walikuja ndugu zangu nisiyowajua. Nimeona vijana wameingia wawili, kauliza, nikawa na ule uoga, vipi? Majina walioniita sio majina yangu. Kijana mmoja alitamka ni Abubakar ama ni Naftali, ni nani? Nami nikawa nimenyamaza kwa sababu wanaita majina ya kiume na sijui. Na mwingine akauliza ama ni Haji. Nimenyamaza. Ndio nami nikawaambia naomba mniambie nyinyi ni kina nani. Wakajitambulisha majina, nikawaambia mimi siwajui. Na wakaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Jane. Wakanisogea tena, unasema nini? Nikamwambia mimi ni Jane. Wewe ni Jane nani? Mimi ni Jane Kochwa, hamnijui. Kijana mmoja alidondoka machozi. Alidondoka machozi, wakatoka nje, wakarejea. Waliporejea, nikawaambia tafadhali, ningeomba kama kuna nguo, kama kuna maji. Nikashughulikiwa. Nilipotoka pale, mmoja wao akaniambia, akaniuliza unaweza kujua leo ni siku gani? Mimi nikamwambia najua leo ni Alhamisi. Haya, Alhamisi ya siku gani? Ya mwaka gani? Nikamwambia nadhani ni 92. 92. Kumbuka vizuri, ni mwaka gani? Nikamwambia ni 92. Si tumekuwa shambani tukilima, tumekuwa tukipanda mahindi, lakini vile nimekuja hapa ndio nataka mniambie, ama nilianguka nikalemewa, maana kule kuanguka kulikuwa bado kwa akili, ama nilianguka nikazirai nikalemewa, ndio nikaletwa huku. Ndio akafungua roho akaniambia hapana, ni mwaka wa 2004. Tuko 2004. Nilihuzunika, nikaanza kujiangalia vizuri, nikajipata nimebalehe, nikakumbuka sikuwa nimebalehe, sijajua, sikuona hizi stages kwa maisha yangu, na kweli niko na changes. Kumekuwaje? Siamini kama ni hiyo 2004, lakini kweli ninapojiangalia naona kuna changes kwa mwili, mwili unaniambia. Niliwaambia tunataka kwenda nyumbani, hebu niende nyumbani. Hawakusita, walitafuta nauli. Mmoja wao akanisindikiza nyumbani. Hawa ndugu zangu, mmoja anaitwa Christopher Were na mwingine alikuwa anaitwa Zadok Were. Nadhani hao ndio walikuwa karibu na mimi wakati hii hali ingine ilikuwa nzito, ile ambayo inaweza kuhadithiwa. Wazazi wangu wanaweza wakahadithi, boma langu kwa ujumla linaweza kuhadithi ni kitu gani kilichofanyika kwa maisha yangu kwa hii miaka 12. Maana hadithi niliyo nayo mimi ni ya ile hali nilipelekwa, nilikuwa wapi, lakini ya kimwili, yale yaliyokuwa yakitendeka kwa mwili wangu ninavyosikia ya uendazimu, familia yangu inaweza ikashuhudia zaidi, ukoo wangu unaweza ukashuhudia zaidi, area yangu inaweza ikashuhudia zaidi. Nilipochukua safari tukafika kule, jambo la kunishtua la kwanza, maana kaka zangu walikuwa hawajaniambia nilikuwa nimepagawa, hawakutamka hilo, waliniambia tu ni mwaka tofauti. Tuliposhuka mahali panaitwa Oyani, kuanza kutembea, kuna wamama kadhaa kwenye soko waliuliza, huyu ni yule msichana wa mwalimu mwendazimu yule? Likanianguka kwa sikio, nikaanza kushtuka. Nikauliza kakangu, kuna wendazimu mahali? Nimesikia mtu akina, akaniambia hapana, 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 maana yeye anataka nifike nyumbani. Tulipofika kwenye hiyo safari, tukapata kulikuwa kuna chungwa, ng'ombe walikuwa wanachunga. Kwenye hali hiyo tunapita mto, tuko karibu kupita mto, kapatana na watoto wa shule wanapita. Hao watoto wanafunzi walipotuona, kwa uhakika walikimbia kwenye msitu. Walikimbia kwenye msitu, na mmoja akatamka kwa jina la Kijaluo, Janeko chao duogo, yaani yule mwendazimu amerudi. Na wakakimbia, ile hali ya kukimbia kuachia njia, kaingia kwenye msitu. Hicho kitu kimesumbua watoto kwenye hiyo area kabisa. Wangeniona wanakimbia. Hadi juzi juzi hii unapata ya kwamba bado kile kitu kilikuwa kinawasumbua. Wakikuona unaona mtu anapenya hana. Kwenye hali yetu ya safari kwa barabara, ningeliona watu wakituona, unaona mtu anaingia kwenye msitu, anaenda kando, wanaogopa. Wale ambao wana ujasiri, anauliza kakangu, yukoje? Ako vipi? Yuko kawaida? Yuko sawa? Hadi tulipofika nyumbani. Tulipofika nyumbani, yale macho niliyoyajua ya utoto, hakuna mtu ningelimtambua kwa haraka. Maana ni miaka mirefu na watu wamekuwa, sura zimebadilika za wale watoto niliokuwa najua. Mtu ambaye ningelitambua labda ni wale watu wakomavu kama bibi mzaa baba, hao huyo ningelimjua kwa haraka. Wazazi wangu wakubwa wakubwa hao ningeliwajua. Nilitoka nikaenda kwa bibi, na kakangu akaambia bibi ya kwamba ni kama Jane amepona. Bibi akaja. Nikamuuliza bibi, kukoje? Akaniambia usijali, kitu kikubwa umepona. Bibi akaniuliza, hebu nisimulie, unaweza kuwa uliota chochote? Nikasimulia bibi hadithi hii. Na bibi akaniambia, hata siku moja nikiwa kwenye kaburi usikose kushuhudia ulimwengu ujue yale Bwana anatenda. Mungu huyu aliye mbinguni husikia maombi, na haijalishi inachukua muda gani, haijalishi itachukua wakati gani, na haijalishi umegonjeka, na haijalishi njia ya shetani imekuja kwa hali gani. Akaniambia tulikuwa na tumaini kama mji ya kwamba siku moja utakuja kupona. Sitaki nikuchokonee usikie uchungu, maana bado una machungu, lakini ni mengi yamefanyika kwa maisha yako. Haujakuwa mzima. Bibi akaniambia ulikuwa mwenda azimu, na wengine wataogopa kukueleza, Lakini mimi kama bibi yako nakuambia ukweli, ulikuwa mwendawazimu na ulipagawa, na hungeliita jina, kile kilikuwa ndani yako kilikuwa kinajiita jina fulani, na area nzima ingelikimbia. Lakini sisi kama boma tulibaki kwa magoti. Wazazi wote, familia yote ilibaki kwa magoti, na imechukua muda, na tunaamini ya kwamba kumbe yupo Bwana ambaye ametenda haya. Ambapo yupo Mungu, ndugu Eroo, yupo Mungu, yupo Mungu wa sirini anayetekeleza mahitaji ya mwanadamu. Unaweza hangaika, unaweza ona hili haliwezekani. Anaweza tembea kwa mtoto wako, anaweza tembea kwa mke wako ama kwa mamako, lakini weka tumaini lako kwa Bwana na usiwe na haraka. Wazazi wangu hawakuwa na haraka. Najua iliwauma kuona ya kwamba mtoto unamzaa, umlee kwa malezi yale wengine wanalelewa, lakini uone over sudden mtoto wako ameharibika, masomo yameisha hivyo, haiwezi enda shule, amepagawa. Ni uchungu kwa mzazi, ambapo unaweza kupata kwamba yule mzazi anaweza hata shawishiwa na watu kuanza kuingia njia zingine tofauti. Lakini ninachoshukuru Mungu, Bwana alipeana control kwa wazazi wangu na mji kwa ujumla, wakamtumainia Bwana. Kama ingekuwa hospitali ni maombi, hospitali ikishindikana ni maombi. Nashukuru kwa hilo sana sana kwa wazazi wangu na kwa mji wangu kwa ujumla. Na washukuru sana, maana uzima nilio nao, maana mimi mwenyewe singelijiombea, sikujijua, lakini kupitia kwa maombi yenu na kusimama na imani yenu imenifanya Bwana alitengeneza njia na akanipa uzima na akachipua tena mambo mapya kwa maisha yangu.
Amen. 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 Amini usiamini, umeyasikia ni mambo ambayo ni ya kweli. Najua kuna watu labda huku nje kuna watu ambao kwa imani yao ama kwa maisha yao hawaamini kwamba kuna korogwa, waamini kwamba kuna wachawi, waamini kwamba kuna waganga na waamini kwamba haya maneno yanatendeka.
Ni kweli.
Wengine ni historia tu zile za abunuwasi wanasikia.
Naam.
Kwa hiyo haya unayasikia ni moja kwa moja mambo ambayo yanaweza yakafanywa ile inaitwa confirm, it can be confirmed, kwa sababu village mzima inaweza confirm na hata mandugu wapo confirm haya maneno.
Yes.
Na hii ni hadithi nimeisikiza zaidi ya miaka 10 sasa ikiwa hivi. Na ndio kwa maana alipokuwa akizungumza nilikuwa na nyamaza ili kwamba tupate haya mambo yote kwa kinaga ubaga.
Naam.
Kwa hivyo naomba turudi nyuma kidogo kwa faida ya watazamaji.
Ni kweli.
Uko pale shambani,
Naam.
wewe umeanguka na ukazirai, na tangia hapo haujajua chochote ambacho kile kinatendeka. Kwa sababu wewe mwenyewe haukujua, na hata haya maneno ambayo unaisimulia ni ile unasema kwamba ulikuwa unaona katika fahamu zako tu. Sababu najua bibi yuko na labda pia ndugu wako wale ambao labda walikuelezea kilichotendeka baada ya hapo. Kwa hiyo baada ya kuzirai, wana confirm kwamba wewe hali ya kupagawa ilianzia pale.
Kulingana na simulizi nilizosimuliwa, naambiwa ya kwamba siku hiyo sikuzirai. Siku hiyo sikuzirai kwenye shamba pale. Kwenye ile hali nilipomuuliza dada yangu mmoja anaitwa Lona, nilipomuuliza ya kwamba watu hawa wanatoka wapi na mabuibui, alipocheka wakati huo nilimuinulia jembe na nikaanza kufukuza watu wote kwenye shamba na jembe, na hapo ndipo nilipopagawa.
Kwa hiyo ile hali ya kupatwa na kichaa ilianzia pale.
Ilianzia hapo hapo kwenye shamba. Naam.
Na sasa wakati huu wote kwa kusimuliwa ni kwamba ulifungiwa tu kwa nyumba,
Naam. Sikufungiwa kwa
ama ikawa sasa ni ile kutafuta hali ya matibabu ambayo ilikuwa vipi?
Naam, nadhani kwenye hiyo hali la kwanza kabisa, si nilikwambia mji wetu ni mji wa maombi. Kulingana na simulizi naelezwa ya kwamba baada ya pale ilibidi Waliokuwa karibu, watu wazima, wanikimbize, wahakikishe nimeshikwa, nimewekwa kwenye nyumba kwanza. Ndio hatua ya maombi ikaanza, ambapo hakukuwa na majibu yoyote. Hakukuwa na majibu yoyote. Sasa safari ya matibabu ama safari yoyote ya kusaidika, nadhani ya kwamba kama siku moja taalika wazazi wangu wapo, ingawaje mamangu aliaga, lakini kuna wazazi ambao bado wako kwenye mji pamoja na mandugu.
Ya kusaidika pamoja na mandugu. I think itakuwa muhimu zaidi kwa sababu kwa faida ya watazamaji wetu, nafikiri itakuwa muhimu zaidi.
Yes, pamoja na mandugu. Naam. Yes. Yes.
Viewers, what do you think? Maybe tuandikie pale kwenye comment section hii hadithi, kwa sababu mtumishi wa Mungu anasimulia. Unajua kuna wengine ambao ni doubting Thomas, wanasema hiyo maneno ni ukweli.
Naam.
Kwa hiyo what do you think?
Naam.
Should we go out get these other stories kutoka kwa mandugu na pia kwa wazazi wale waliopo? What do you think? Utupatie pale na tutashukuru sana.
Naam.
Kwa hiyo simulizi ya miaka 12 ya mtu ambaye kichaa kimemshika, mtu ambaye alikuwa sawa, mtoto ambaye alikuwa na matumaini, alikuwa promising sana katika maisha.
Naam.
Kwa hiyo safari ya miaka 12 ya kuwa na kichaa kimeanza. Simulizi za ule bibi, sababu kwa muda kidogo mlizungumza naye, hebu tuchore ile taswira, anasema ilikuwa vipi?
Anasema ulikuwa wakati mgumu sana. Ulikuwa wakati mgumu sana kwenye mji. Hata ilifika mahali mawazo, umejua kawaida, naanza kuwaza, kufikiriana nini kinaweza kuwa kimetokea. Yawezekana kunaweza kuwa na hilo neno umetamka mchawi, yawezekana kuna uchawi, yawezekana kuna kitu chochote ambacho yani unatafuta ni kitu gani ambacho kimefanyika ndio hali hii ikafanyika hivi.
Okay.
Yes. Lakini haswa hali hiyo walikuwa wanaiamininia ni majini. Maana unasema yale yaliyokuwa yanafanyika katika huo mwili yalikuwa mambo tofauti, sababu hungeliita jina langu mahali pale nikakubali ya kwamba ni mimi. Yes, ingelitokea kwamba ni mtu fulani anayeongea, ama saa zingine anabadilika anakuwa mtu. Aliniambia kulikuwa na watu wanabadilika ndani ya mwili tofauti tofauti na jina tofauti, ambapo ukienda kuita anakuambia mimi si huyu. Sasa lazima ungeliuliza ni nani. Yes. Sasa anasema ulikuwa wakati mgumu haswa kwa familia. Ile hali mnaona ya kwamba imekuja kwenye mji, mji ambao ni wa watumishi, mji ambao hawajawahi ona vitu kama hivyo, na tayari imewafikia. Hata ikaleta ni kama kuna utengano. Ilileta ni kama kuna utengano, kwa sababu lazima huyu atawaza hili na huyu awaze hili, huyu atamke hili, huyu atamke hili. Unavyojua mwovu huja kwa kuharibu, kuvunja. Yes. Sasa alikuja na hadi akatawanyisha boma. Naam.
Naam, kwa sababu sasa tumetaja mambo ya majini kuwa pale miongoni ama kuwa ndani ya huu mstakabala wote.
Yes. Naam.
Labda sasa nirudi kwako wewe mwenyewe. Wakati ambapo uko katika hii hali, sababu unasema kwamba ulikuwa unazungumza na hawa watu moja kwa moja, ungeonyeshwa ziwa jinsi ilivyo, na pia unasema kwamba napendekeza ule upande na huu.
Naam.
Ilikuwa maisha ilikuwa namna gani ulipokuwa katika ile hali? Ulikuwa unakula pamoja nao? Ulikuwa unafanya mikutano na wao? Ilikuwa vipi?
Sina kumbukumbu la chakula hata siku moja. Hata siku moja. Labda kama nilikuwa nakula, ufahamu ya kula nilitolewa. Sina kumbukumbu lolote la kuketi mahali. Sina kumbukumbu lolote la kulala mahali. Ni kumbukumbu langu ni la kufungwa na kuona skeletons. Hapo tu. Na hizo skeletons mwanzo ningelisikia sauti tu, lakini baadaye nikapata ufumbuzi wa kuona skeletons. Hapo tu. Na siku ambayo niliona mwanadamu Nadhani hapo ndipo ukombozi wangu ulikuja. Naam, naam,
Naam, sasa hapa katika kwa skeletons, na kwa sababu kuna wakati ulisema kwamba ulitaja kwamba skeleton hizi kuna wakati zilikuwa zinakutesa.
naam, naam.
Nafikiri kwa kupiga, kukupiga.
Kwa kupiga.
Kwa hiyo skeletons zilikuwa zina move, zilikuwa zinatembea.
Naam. Yes. Zinatembea kawaida. Natembea tu kawaida, kile kitu ambacho hazina ni nyama, ni nyama tu.
Nyama. Hivi ni mifupa tu.
Mifupa tu, mifupa tu kabisa. Ni mtu kwenye hivyo anatembea, anaketi.
Mtu kwenye mifupa inatembea.
Naam, lakini maandalizi ya chakula ndio sikuona mahali pale. Yes. Maandalizi yoyote ya kulala sikuona mahali pale. Yes. Naam.
Naam.
Maana kilikuwa chumba kidogo. Naam. Labda kama walikuwa na sehemu yao walikuwa wakifanya mikutano ama walikuwa wakifanya yale yalikuwa yao, lakini hapa nilipokuwa nilikuwa nimefungwa na ningeliwaona, ningeliona skeletons. Naam.
Labda nikurudishe tena nyuma kidogo pale kwenye zile bahari ambazo uliziona, moja ilikuwa nyekundu, alafu pia kulikuwa na ule upande mwingine.
Naam. Nyekundu.
Unaweza tuchorea picha labda ni nini ilikuwa inatendeka kwa ile upande ule mwingine na huu upande mwingine kulikuwa vipi, ndio ukasema ukafika mahali pa kusema kwamba napenda ule upande ukiwa katika ile hali
Naam. Naam. Kule ile bahari nyekundu niliyokuwa naiona, kulikuwa na umewahi washa jiko mahali likiwa mbali, unaweza kuona
yale miale.
miale fulani. Yes, hiyo bahari ilikuwa inatoa miale. Ni kama kuna joto fulani mahali pale, na sikuwa na uwezo wa kuona mtu yoyote kule. Ilikuwa tu ni bahari na nikaona hiyo miale. Sasa nilipenda huku maana niliona kukiwa na miti, kukiwa kuko green, na nikaona kuna wanadamu wanaotembea. Na wanadamu nikaona walikuwa kwa nguo nyeupe. Yes. Sababu sasa nilikuwa nimeona, ninajua ufahamu umekuja, kuna wanadamu sasa. Na nikamuona mtu ambaye anafanana na mtu ninayemjua ambaye alikuwa sasa huyo babu yangu. Yes. Nikawa nimependa ile sehemu nyingine. Yes.
Na wakati ambapo ulikuwa kwa mazungumzo na huyu baba ama wakati unamuita, ndio umesema kwamba haukuwa unapata ile nafasi labda ya haukuwa skeletons zilikuwa zinakuruhusu uite huyu mtu ama ilikuwa vipi?
Naam. Hapo kulikuwa ni kama tua.
Okay.
Kulikuwa na wakati nilikuwa napelekwa tua. Wangelipanga pale ya kwamba siku ya leo tunaenda sehemu fulani. Lakini jinsi nitakavyotoka pale ndio sikuwa ninajua. Ningelijipata niko mahali wanaposema pale. Na tukiwa kule nje wangelikuwa kwenye buibui, sasa si skeleton. Tukiwa nje tumebarizi, wako kwenye buibui.
Mkiwa hapa kwenye chumba.
Tukiwa kwenye chumba ndio skeletons. Yes.
Kwa hiyo kulikuwa na activities zinatendeka, japokuwa sasa ni ile ufahamu ya kujua kwamba jinsi ulivyokuwa unatoka pale ilikuwa namna gani.
Naam. Yes, ni nini? Naam. Ni kitu gani kilikuwa kinafanyika kule? Ndio sina ule ufahamu ni kitu gani kilikuwa kinafanyika kule. Ninachokumbuka ni mateso yangu na kufungwa kwangu pale. Na kuona hii hali ya mifupa hii.
Kando na kupigwa, kuna mambo mengine labda ulikuwa unafanywa pia kando na kupigwa.
Naam. Amna, ilikuwa ni kupigwa.
Na hii kupigwa ilikuwa ni kila siku ama?
Na kupigwa huku nilipigwa ni kama mara tatu hivi ama mara tatu hivi. Kwa sababu nilikuwa nasumbua nataka babu. Kupigwa kulianza baada ya kuona yule babu. Naam. Kuja nikapata ya kwamba nina ufahamu ya kwamba kuna babu mahali. Hapo ndipo nilianza kuwasumbua ya kwamba babu alisema anakuja kunichukua turudi kule. Hapo ndipo mateso yalianza ya kupigwa. Naam.
Na labda ulipatana na babu?
Nakwambia umesema ndipo. Kwenye ufahamu wangu nikiwa pale kwenye ule mwaka wa 92, babu alikuwa bado mzima. Lakini mwaka wa nilioponea hiyo 2004 mimi nilikuja nikapata babu hayupo. Babu aliaga. So sikumpata. Maana huyo kwanza ndio nilikuwa nauliza bibi, babu ako wapi? Sasa nikapata kwamba babu hayupo, alifariki.
Wow. What a story. Madhumuni ama lengo la story yangu ni kutia mtu moyo pale nje. Kuna mtu ambaye labda mwingine anaona hali yako ama yale anapitia kwa sasa hivi, anaona labda ulimwengu wake umefika mwisho.
Lakini mtazamaji, kwa wale ambao labda tayari tushaanza safari hii pamoja, ni kwamba haijalishi kule ulipo, yale unapitia, kuna mambo yanatendeka kwa maisha ya kila binadamu, na hiyo sio mwisho.
Ni kweli. Ni kweli.
Nataka turudi tena kidogo. Mwanga umeshakuja, umepiga ile kwenye, umeingia kwenye ile chumba, umeinua macho, kuna sauti imekuuliza kwamba unajua nani aliye na funguo, kisha umejibu na funguo umepewa, na ni wewe ulijifungulia ama ni ile mkono ilifungua?
No. Mkono ule ndio uliofungua.
Ule mkono ndio ulifungua.
Huo mkono ndio uliofanya kila kitu. Ulifungua na ukazungusha ile nyororo yote hadi kwenye miguu na ukabeba hiyo nyororo.
Wow.
Na sauti ikatoka, nina uwezo wa kukata hizi nyororo, lakini nimefungua ili anayetaka kufunga tena aje kwangu. Nenda ushuhudie.
Amen. Kwa hiyo katika kile chumba ni mwanga ambao ni mwingi na mkono na sauti, haya mambo matatu.
Ni mwanga na mkono na sauti. Ni kweli.
Na wewe kujipata katika fahamu zako uko Nairobi.
Niko Nairobi. Niko Nairobi na niko nusu uchi kwenye kochi. Niko katika ile hali ya wao walivyokuwa wananijua. Na mimi wakati huo ninadhani ya kwamba niko mchanga, niko mdogo.
What a story. Tunachukua break kidogo, mapumziko, tunarudi, anaendelea na story yake katika part 1. Eroo Mtetezi Talks, jina langu ni Eroo Mtetezi. Consider subscribing if you are new to the channel. Na hapa ndipo story yangu. Here at Eroo Mtetezi Talks, we will wish to support your hustle. Feel free to advertise with us. For more information, contact us on 0705037340. Email eromtetezi@gmail.com. Bye bye. Welcome back. You are watching Eroo Mtetezi Talks. Jina langu ni Eroo Mtetezi na hii ni my story. Story yangu. Leo tuko naye mtumishi wa Mungu, mama, mwalimu wa kwaya, mwimbaji mashuhuri. Kiswahili jamani. Oswayo. Kiswahili cha watu wa Migori bana kikapatana Taita Taveta. Kwa hiyo tuko hapa hivi, anaendelea na story yake kwenye story yangu, na natumai kule ulipo unazidi kubarikiwa. Talk to us on the comment section. Tuambie yapi ulionayo. Tuendelee. Tulikuwa tumefika mahali tulikuwa tukaribia kumalizia. Mwanga ushakuja, umekuwa released, tumetoka pale, umeitisha nauli, ndugu zako wamekushika. I think ni Chris na Zadok, eh?
Yes.
Moja kwa moja mpaka nyumbani. Ukiwa nyumbani unapitia tena hali, watu wanakushangaa. Sasa pale ukiwa nyumbani, baada ya kusikia hayo mambo yote, ilikuwa vipi wewe kule nyumbani?
Sina budi, maana ni ushuhuda, lazima tutoe na lazima tuseme. La kwanza lililonishtua sana katika ile hali, niliambiwa nina watoto. Watoto niliopata katika hali hile, na sina kumbukumbu yoyote ya mimi kubalehe, sina kumbukumbu yoyote ya kuwa na boyfriend, sina kumbukumbu yoyote ya jambo lolote la kimapenzi.
Ngoja kidogo, nirejeshe nyuma kidogo. Wewe umefika nyumbani, kuna maneno nasikia ya mwenda wazimu, ni sawa, umeachana nayo. Lakini sasa kuna lingine la kushtukiza zaidi limefika, kwamba ukiwa bado wazimu kwa ile hali ulipata watoto.
Ni kweli. Nilipata watoto. Liliniuma sana na sikujikubali. Sikujikubali kabisa. Unaelewa hali kama hiyo, kwanza ni ya kudhalilisha mtoto msichana. Mmelelewa kwa malezi yale ya kumcha Bwana, ya nidhamu. Wazazi wenu wamewakuza kwa njia fulani, mna muongozo fulani, ambapo jambo kama lile Halistahili hata kwenye mji. Linakujaje tena kwangu? Mbona mimi? Nilisikitika na nikaambia bibi, sikubali, haipo hivyo, sio hivyo. Nitoka moja kwa moja hadi kwa mamangu mzazi, kamuuliza, nayo yasikia haya ni kweli?
Kweli.
Mama kaniambia nitakujibu, na kanitia mke mwenzake ambaye alikuwa ndio kama rafiki yetu. Mama huyo ndiye aliyenikalisha chini akaniambia ni kweli, na itabidi ukubali. Kubali alivyokuponya Bwana, anajua ni kwa sababu gani alipeana kwa huo wakati. Mengine hayo usiangalie, maana huwezi ukawaua, lazima tawapokea. So nikawa na hilo kovu kwa miaka ikinisumbua, nikawa na ile, nikadevelop ile spirit ya rejection, nikajikataa kwanza mimi mwenyewe, nikakataa hadi watoto wenyewe. Si kuwaonyesha kwamba siwataki, lakini moyo wangu haukuwa umewataka. Nilipitia hali ngumu sana ya kujiuliza maswali, mimi ni nani? Sijajitambua bado, sijajijua aliyekuwa kwa ndoto ni nani, aliyeamka ni nani. Maana hata kwa kuamka bado hakuna ile hadithi inaniingia.
Na huyu ni nani?
Na huyu yes, havifanani hivi vitu vyote viwili. Ilinisikitisha. Kwenye hiyo hali unapata ya kwamba kisomo chako tena kimeharibika. Maana hii miaka 12 unapata ya kwamba wenzako wale uliokuwa nao kwa darasa la 7 ni shule walimaliza, ni kazi wanayo. Wenzako wanafanya kazi, wewe akili yako bado ulikuwa darasa la 7, hujui utafanya nini. Niliona pale kukaa kwenye boma ninazidi kuumia moyo, ninajipa kumbukumbu ambazo hazina majibu. Hata ukinieleza na huna jibu la kunipa masomo, haujanisaidia. Hata ukinijibu na unaniambia kwamba nina watoto ambao sikumbuki walipatikanaje, haunisaidii. Ndio nimepona, lakini hizi hadithi zingine hizi sizikumbuki, wenzangu wako mbali. Niliamua kufunga safari ili nitoke angalau mbali tena na mji, mahali labda watu wengine hawanijui. Maana kwenye ile hali hata ukitoka ukienda mtoni, kwa bahati mbaya ukikutana na mtu unaona anashtuka, anashtuka, ni kama aoni, ni kama kwa mzima kweli ulipona. Hata kwenye familia hapa unapata ya kwamba ukibaki na mtu ni wewe na yeye, yule mtu unaona ni kama hana amani, hana amani kabisa. Yes,
Mawazo yake iko mbali, anataabika sana.
mawazo yake iko mbali, maana hakujui bado pia hajakutambua vizuri. Hata ukikaa na wanarika wenzako unapata ya kwamba hawana amani pia kweli. Unawasoma na unawaona hawa hawako na mimi, wanataabika. Mkiwa kwenye hadithi, katika ile hadithi kilichokuwa kinanichosha sana, unapata mtu anakuuliza, kabla aanze hadithi anakuuliza, unakumbuka? Unakumbuka? Ndio wako kwa hadithi, lakini kwa sababu anajua ya kwamba ndio Ulikuwa hali fulani, lakini kuna hadithi anataka kuhadithi. Utasikia nakuuliza, Jane, unakumbuka kitu, unakumbuka siku fulani hivi hivi? Na kweli anajua labda hukumbuki ama haujui. Yes. Sasa hiyo hali ilikuwa inaniumiza, maana niko kwa mazingira yale ambayo labda ni watu wachache ambao wanaweza wakakuelewa kidogo, na hata kukuelewa huko bado wana wasiwasi ni kama hauko sawa. Unaelewa hiyo hali? So nikaja tena kitu kikaingia ndani yangu cha hasira. Nikawa sasa yule mtu wa kukasirika. Ukiniuliza swali, sasa ni heri nipayuke nikutoe mbele yangu. Hasa kwenye ile hali ya hasira nikugombeze, hata itafika mahali sasa either nikupige. Hicho kitu kikawa bado sasa kinazidi kunifunga. Mi mwenyewe najijua nimepona, lakini utasikia kwamba si uliona vile alireact. Ah, huyo bado kuna kitu net bado.
Bado.
Sasa kuna wale walikuwa najua bado.
Na miongoni mwao pia kuna watu wa utani.
Wa utani labda nakutania, najua ya kwamba anakukwaza, una kovu lile ambalo linahitaji labda ningelipata labda kwa wakati huo ningelipata mshauri, ama vile saa hizi kumetokea na hao madaktari wa yes, ningelienda labda ningelipelekwa kwenye hiyo hospitali uchunguzi wa akili, labda wajue ni kitu gani kinacho labda ningelipona haraka.
Uchunguzi wa akili.
Yes, lakini unaona hii nang'ang'ana mwenyewe. Nang'ang'ana mwenyewe, ninajua nina hali fulani, ndio nimetoka ndani, lakini mazingira bado hayajakubali, yanaona bado. Nilikuwa na safari ngumu katika hiyo hali. Mahali popote unatembea na wasiwasi, wanakukimbia, unakumbuka vitu kama hivyo. Yalikuwa ni makovu.
Wow, na hiyo ndio swali hata ilikuwa niulize next kwamba wewe uko hapa ujikubali wewe mwenyewe yale ambayo yanatendeka sasa ukilinganisha na mahali uliachia, na vile vile kuna familia pia ambao pia kwa kidogo jinsi ambavyo wanakupokea wewe uridhiki nayo. Kwa hiyo swali labda langu litakuwa around that question the same. Labda wazazi na ndugu walikupokea vipi wao, kwa sababu hao ndio watu wa karibu?
Naam.
Labda jamii ingine, majirani, watu walikuwa na shida sana na wewe, jinsi ambavyo umeelezea ni sawa, lakini sasa familia, sasa nyumba yenu walikupokea vipi?
Naam, kweli nyumba yetu walikuwa, niseme jamii, nyumba ya babu, nyumba ya bibi yote kwa ujumla ilikuwa ya maana sana kwangu. Ilinishika mkono, ilinisaidia kupona. Sababu ukiona ya kwamba kwenye hiyo hali watu wengine ni kama wanakuogopa, lakini upate ya kwamba watu wamejitokeza ndani, huyo Jane anaweza kuja huku Nairobi, tuone anaweza kufanya nini. Unaona yule mtu anatumaini, amejua kwamba kuna mabadiliko kwa maisha yako, anatumaini ya kwamba kuna maisha baada ya hali yoyote ambayo umepitia. So ningelipata sasa hiyo fursa ya kwenda hata Nairobi, sababu unaweza kutaka kwenda Nairobi na hauna mahali utaenda, hujapokelelewa. So nikawa ninapata ile fursa, naweza kwenda kwa ndugu zangu walinipokea, shangazi zangu walinipokea. Sasa nikawa nina mahali naweza kuanzia, hata kama bado sijajikubali mimi mwenyewe, lakini kuna wale ambao wako karibu na mimi ambao wanaweza nitia moyo, wanaweza nivisha. Nina dada yangu ambaye alikuwa mdogo wangu anayenifuata, naye alikuwa mtu wa maana kwangu, maana yeye ndiye alinivisha. Yeye ndiye alinivisha. Angelijua Jane hana nguo, Jane hana hii, mavazi yangu yote alikuwa anashona na ananibariki nayo. Sasa nikawa ninaanza kupata ile tumaini ya kuendelea kuishi, sababu hata ukitafuta kazi lazima uvae vizuri, uanze kutafuta kazi. Na ni kazi gani utatafuta? Nilishikwa mkono Na nikawa nimesaidiwa. Na hata nikirudi nyumbani, wazazi wangu wangenipokelea. Kuna ndugu ya baba ambaye anasema alikuwa mpenzi wangu, akaniambia unaweza kufanya kitu, unaweza kufanya kitu. Nilisaidiwa, nikapelekwa kwa shule cha ushonaji, nikasaidiwa, nikaanza hapo. Hapo ndipo safari yangu ya kuanza kutafuta ilianzia. So sikuachwa hivyo, nikaona wacha nifanye hii, na nikapelekwa kwa shule ya ushonaji. Naam.
Kwa hiyo kufika pale umepona kabisa, sasa uko sawa, umerudi kwa maisha ya kawaida.
Naam. Naam.
Sasa kuanza hata kujitafutia.
Naam. Sasa kwa kujitafutia hapo, ninajitafutia, lakini kumbuka ya kwamba nina watu ambao ninatafutia, ambao sasa ni watoto ambao mimi mwenyewe sijawakubali. Sijawakubali. Na kumbuka ya kwamba kuna jambo niliambiwa, nenda ukashuhudie. Kwenye kanisa lolote nikiketi, mimi mwenyewe saa hizo nilikuwa sijafika umri ambao niko nao huu, nilikuwa bado sasa kwa ule umri wa ujana. Hasa katika ule umri ninaangalia wale rika zangu, ndio wengine wamepata wachumba, wengine ndio waliochelewa, tuko rika moja, lakini tuko kwenye ministry. Hasa unapata kwamba nimekalia ule ushuhuda, nimenyamaza, lakini nitakuwa na msukumo, lazima nishuhudie. Nitakuwa na msukumo. Ule msukumo utakaponitoa niende kushuhudia. Nikishuhudia tu hivi, my friend, hakuna mchumba nitapata hapo. Hakuna mchumba. Safari ya uchumba ilikuwa ngumu sana.
Sio jambo la kuchekwa na sio jambo la kufurahikiwa, lakini kwa sababu Bwana ameshatenda na tuna ushuhuda, tunaweza tukacheka.
Ni kweli.
We're taking a break. We'll be coming back and stay tuned because part 2 of this story is coming up and you don't want to miss. This is Eroo Mtetezi Talks and you're watching EM Talks here. This is my story. Leo naye tuko kwenye set, tuko naye mtumishi wa Mungu, mwalimu, bado ni mzazi, ni mama, ni mtu anafanya mengi hata katika uchumi na nchi yetu ya Kenya kutujenga. Kwa hiyo stay tuned for part 2 of this. Tutake kujua alikuwa vipi, uchumba alipata mchumba, kazi ilikuwa vipi, alijikubali, maisha ilikuwa vipi baada ya safari ya miaka 12 ya kuwa na kichaa ama kuwa wazimu. Stay tuned.